Kila kukicha kwa Mungu mimi nasifia, tena ni anipe nguvu niitunze familia. Watakuita my dear, tena wakuite ndia. All I know this world kuna watu ni bandia. Nilikuwa opara achata nifuge rasta, mapanga kuniombea mi mwenyewe tani pasta. Na ishi life yangu wala sitaki disaster. KIZZO Boy General, yani huku ndio master. It's your boy KIZZO the DON, mandamanya kama manya. Niko ndani ya Delika Media Pro. Au vipi, tuendelee kumfollow. Big up. Mimi naona ishiki jangu naishi lakini mkalo kivimanya na henzanzangu napata kichache lakini kishana kibambanya na voya mulungu hizi sifu na kitu mzini kahana usinchunguze sina akili changu ni kibomu ni hereki kahana.
What's poppin guys, I go by the name Presenter Ricky na leo tuko Delika Media Pro. Ebana, tuko na mwamba ambaye anafahamika kama KIZZO the DON. Lakini nisiwadondoshee mengi tu, acha mwamba mwenyewe ajitambulishe. Yo, inakuwaje bro?
Popo vipi?
Fresh sana.
It's your boy KIZZO the DON, mtu na mwicho mandamanya kama manya.
Mtu na mchewe mwandamanya kama manya.
Yeah.
Labda KIZZO the DON nikuulize, wewe ni mkaazi wa wapi na pia unafahamika kama nani? I mean, majina ambayo ulipewa na wazazi wako.
Mimi naitwa Julius Maita Toya.
Julius Maita Toya ni mkazi wa wapi?
Mimi natoka Jilore Ward lakini mkazi wa Malindi.
Na KIZZO the DON ni mtu ambaye anafanya nini?
KIZZO the DON ni mwanamuziki mwenye anafanya music hapa Malindi.
Na labda nikuulize KIZZO the DON ni nini haswa ambacho kilikufanya hadi ukaingilia kwenye mziki?
Music ni talent. Kiufupi muziki ni talent yangu. Na nilifanya muziki kwa sababu ni talent. Hakuna kitu ambayo ilinifanya mpaka niingie kwenye music. Hiyo ni talent yangu mwenyewe.
Na labda nikuulize ulijifahamu vipi ama ulijitambua vipi kwa kuwa wewe una kipaji cha kuimba?
Kujitambua kama niko na kipaji cha kuimba ni toka utotoni, kwa sababu kama wewe ni mchezaji wa mpira, kila time utajikuta unataka mpira ucheze mpira. Kama wewe unaimba kila wakati utajikuta unaimba. Hata wale watu ambao mnaishi pamoja tena watajua kabisa huyu mtu yuko na kipaji cha kuimba ama amekuwa talented na kucheza mpira. Kwa hivyo ni hivyo.
Na labda kuna mtu yoyote ambaye alikuhimiza uingie kwenye mziki ama ni wewe mwenyewe ndio uliamua kuingia kwenye mziki?
Hakuna mtu ambaye alinihimiza.
Yeah. Na mbali na mziki ni talent gani nyingine ambayo uko nayo ama ni shughuli gani ambazo wewe huzifanya mbali na mziki?
Shughuli ziko nyingi, kazi za kawaida tu mtaani unazifanya. Lakini music ndio main.
Na labda nikuulize pia, ni siku chache zilizoweza kupita niliona video yako ambao kidogo ile video pale mtandaoni ni kama ulikuwa unaponda wasanii. Ile video ni vipi bro?
Kuna wasanii wengine yani wanajisifu. Kuna msanii mmoja tuseme kama hapa Malindi, yani anasema ukitaka kufanya collab na yeye utoe milioni. Unaona?
Yeah.
Sasa msanii nashangaa bana, mtu utoe milioni na unajulikana kwenu nyumbani. Na ni nyumbani kwenu peke yake, si eti tuseme Kilifi County, hapo nyumbani kwenu unajulikana wewe ni msanii. Na unaambia watu wakitaka mfanye collab watoe milioni. Sasa ndio nikasema bana, wasanii wa Malindi acheni kujisifu kwenye muziki, mnajifanya hii mnajua sana. Acheni kujisifu.
Na mbali na vyote hivyo, labda mbali na Kilifi ama labda Kilifi ama hata nje, ungetamani kufanya kazi na nani? Tukiachana na wao ambao wanaponda wasanii wadogo.
Tuseme tukiingia kama 001 nifanye kama na Echo, kitu kama hiyo.
Na pia tukiendelea ni kwamba viongozi wa Malindi baadhi yao wameamua kusupport vijana katika mziki. Labda umeibuka kupata hiyo support kwao?
Hapana, bado hiyo.
Labda ungewaambia vipi?
Waendelee kusaka talent kwa sababu talent ni nyingi mtaani.
Yeah.
Ni venye tu wengine hawana shughuli na hizo talent.
Yeah.
Lakini talent ziko. Kiufupi yani watu ambao wanafuatilizia saini wale watu wakubwa wakubwa, lakini hao washatoka tayari. Kuna wengine hapa chini bado hawajatoka.
Na ni vibao vingapi ambavyo hivi sasa umevirekodi ama umerekodi na wenzako?
Ngoma kama 6 hivi.
Ngoma 6. Kuna mtu labda angetamani kufanya kazi na wewe. Ni vipi vipi? Una management labda?
Mimi sina management.
Una management, na labda ukitokea mtu angetamani kukumanage, unaweza mkubalia?
Naweza mkubali, lakini mpaka tuelewane mwanzo. Hakuna mtu anaweza kwambia acha nikumanage useme sawa tayari.
Mbona muelewane na ni mtu ambaye atakuwa amejitolea kukusaidia labda vitu kama hivyo?
Kila mtu ana mkataba wake. Ushaelewa? Mtu anaweza kwambia tufanya music, sasa mtu aseme anataka kunimanage lakini kwa mwaka nifanye nyimbo moja. Hiyo kitu unaweza kubali kweli?
Na pia tukiangalia wasanii wengi sana kipindi kirefu, tukiangazia kama Tanzania pale, tukimwangalia kama Clamvevo, ni mtu ambaye ameanza kazi zake zile za usanii juzi, lakini ukiangalia mtandaoni amerun sana. Lakini kuna baadhi ya wasanii Kenya kwa ujumla tangia waweze kufungua mitandao yao bado haijarun. Je, hili unaliona vipi ama unalichukuliaje?
Kiufupi, kila kitu kama unafanya kitu, fanya kama wewe. Unajua hii mambo ya kufanya unaigiza mtu fulani ndo kitu ambayo inaturegesha nyuma sana kama wasanii wa pwani. Lakini kama unataka kufanya kitu, fanya kama wewe na usiigize mtu.
Ya, na unahisi labda baadhi ya mitandao imeathiri kazi zako? Kuna mtandao gani labda unahisi umeathiri kazi yako, ama ukipost video labda haipati views nyingi, vitu kama hivyo? Ni mtandao kama gani ambao unaona unakurudisha nyuma wewe kama KIZZO the Don?
Hakuna mtandao ambao unarudisha nyuma kusema kweli.
Na ungewaambia nini vijana ambao wameweka hiyo virus katika vichwa vyao? Labda mimi nikirekodi video nikiweka content yangu YouTube hairun, hivyo basi ni bora niache mziki. Labda ungewaambia nini vijana kama
Mi kitu ambayo naweza waambia, kila kitu wewe mwenyewe kama, kwa sababu ukiweka video yako internet, wewe mwenyewe ni wewe unaishughulikia, lakini huwezi weka hapo na usifuatilizie mwezi mzima ama miaka, basi useme hiyo video itarun.
yeah.
Hakuna venye itarun. Hiyo video unaishare kila mahali. Hata kama mtu atasinywa, lakini wewe ishare kwake hivyo hivyo mpaka kublock.
Na labda nikuulize, usingelikuwa mwanamuziki hivi sasa, ungelikuwa unafanya nini?
Mimi siwezi jua.
Yeah. Kwa nini? Kwani wewe unafanya muziki peke yake bro?
Mi kuna kazi ingine nashughulikia, lakini sasa kitu ingine yani music ndo yani naona kama yani hiyo ni part of my life.
KIZZO the Don ana familia na maanisha ameoa labda.
Hiyo siwezi zungumzia hilo.
Wajua pia kuna mabinti wanaweza kuwa na kutazama, nasema ule mwamba basi labda nimemtamani ama hivyo.
Kama amenitamani anaweza nimfollow, tuongee poa, hapo ndo tunaweza mwambia nimeoa ama bado. Lakini sasa kwa saa hii yeye kama ananitaka nifuate private.
Yeah. Yeah. Anakufuata private. Na nilikuwa nikikufuatilia sana, naona katika mitandao yako unasema mabinti wa Malindi wanakusumbua sana. Hilo unalichukulia vipi bro?
Iko.
Iko. Na kwa sasa ni vibao vingapi ambavyo umerekodi?
Saa hii kuna ngoma mbili nimerekod. Niamini na Wanapenda Mitulinga Minyama Nyama.
Wanapenda Mitulinga. Bro, hiyo nyimbo lakini unahisi labda haitapelekea kero katika jamii?
Ngoma iko sawa kabisa kwa sababu hapo hakuna hiyo kupenda mitulinga.
Yeah.
Yaani wanapenda nyuma, si eti kuna matusi. Hiyo ngoma iko sawa kabisa, mistari yake iko fresh.
Na ulikaa ukafikiria nini ndio ukaimba hiyo wanapenda mitulinga? Labda kuna ex wako ambaye alikuwa hana mtulinga. Mwanzo hata mimi mwenyewe hata mtulinga sijajua zaidi kama unamaanisha nini, lakini labda kuna ex alikuwa hana mtulinga ndio ukaona utamuimbia hiyo nyimbo kumuudhi labda.
Music ni vibe bro. Hakuna eti niliimbia kwa sababu kuna ex ati hana mitulinga. Music ni vibe. Sasa vibe ikikuja wewe unapiga mistari.
Ukisema music ni vibe, pia kwa upande mwingine pia bado utakuwa unanibwaga, kwa sababu nimeona hivi sasa wanamuziki wengi wameufanya muziki wao kama diss, umeona. So mimi nikikosana na best yangu tayari namtungia nyimbo namdiss, umeona. So pia hilo nalo pia unalichukuliaje?
Mi hakuna venye eti nilidisi mtu. Hiyo ngoma sijadisi mtu. Na hiyo ngoma ni muziki ambao ni mistari ambao nilipanga mimi mwenyewe nikaandika mwenyewe, na hakuna venye eti nilidisi mtu, hakuna kitu kama hiyo.
Yeah.
Nilifanya music kama hiyo nyimbo nilifanya kama music tu ya kawaida.
Yeah. Na mbali na kuwa hupendi, ulivyokuwa unaongea ni kama hupendi kudisi mtu.
Na mtu hivi leo akatokea akakudisi, ni kipigo gani ama ni adhabu gani ambayo unaweza ukampatia?
Akinidisi nasema fresh, hakuna vinyati mimi labda pia mimi nitamdisi. Mimi simdisi mimi.
Yeah. Na hivi ni msanii gani ambaye wewe unaweza ukamdisi kwa vile vitu ambavyo anavifanya?
Akinidisi fresh. Mimi hakuna msanii mwenye naweza mdisi, labda tu nimwambie tu yeye mwenyewe face to face.
Face to face.
Kama chenye anafanya si sawa, namwambia brother, hii kitu yenye unafanya si poa.
Na unahisi wasanii ambao labda wakikaa mahali wanafikiria tu kudisi wenzao, hiyo ni kwa nini ama ni kipi ambacho haswa kinaweza kukapelekea mtu hadi akadisi mwenzake?
Ah, ni ushamba bro. Huo ni ushamba na wivu ndio unafanya watu wanadisiana.
Ushamba.
Wewe utadisi vipi mwenzako kama mwenzako amefanya hiki na ikupendeza? Si umwambie, haina haja umdisi kwa mtandao. Si huo ni ushamba.
Na bwana, labda nikuulize pia, ni show ngapi ambazo wewe tangia uanze mziki wako ushawaifanya ama ushaihost?
Mimi nimefanya show tatu kiufupi, tatu.
Show tatu. Na mziki wako hapo awali umesema ulianza kitambo. Labda unahisi ni kipi ambacho leo kinakurudisha nyuma hadi unakuwa na uvivu wa kutofanya show, ama ni vitu gani ambavyo unakosa labda?
Huu mwaka ni kama sasa umeanza, lakini mziki mimi kabisa kuingia kwenye music niliingia mwaka jana.
Ya mwaka jana?
Ndio niliingia kwenye music. Kwa hivyo nikizungumzia huu mwaka bado unaanza, bado mpya kabisa. Hizo show nilizifanya mwaka jana. Kwa hivyo huu mwaka bado sijafanya show. Lakini kuna show ambayo itaenda I think kama mwezi wa 4, mwezi wa 3 ndio nitafanya show. Kuna show tumeipanga na Planet Kenya 254, namkubali sana mwanangu. Na ambayo itafanyika hiyo show na utamwambia kwenye itafanyika.
Au sio?
Tumepanga lakini bado hatujapata place.
Yeah. Na tukimalizia ni kwamba ungewaambia nini mashabiki wako ama hata mashabiki ya watu ambao wewe unawakubali, ungewaambia nini kwa ujumla?
Tuendelee kuwa na huo moyo huo huo, tusapotiane sisi kwa sisi, na mziki utakuja daily kwa sababu sisi ndo wasanii, mashabiki zetu tunawapongeza sana kwa sababu nyinyi ndo mabosi wetu. Tukifanya mziki, tukiwaudhi tutakuwa vibaya zaidi, ambao kwenye music hakuna mahali ambao tutaenda, lakini mkitupea moyo nitashukuru sana.
Yeah.
Tuendelee kusapotiana hivyo hivyo.
Vile vile pia unajihisi vipi leo kuwa ndani ya Delika Media Pro?
Ni vizuri, yani niko na furaha kubwa kwa sababu pia nikisema niko kwa Delika Media ni kumaanisha pia yuko na upendo na mimi na ananisupport. Kwa hivyo morali watu waendelee kumfollow Delika Media Pro.
Basi mpenzi wetu mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kutamatisha exclusive interview hii. Nimekuwa wako presenter Ricky, na pia kama huja subscribe hapo YouTube, subscribe, maana ni mengi ambayo tumekuandalia, si hili tu, vipo vitu vingi ambavyo tumekuandalia sisi kama wana Delika Media. We love you guys. Thank you.